Na mtazamaji, tunaendelea kuangazia sherehe mbalimbali ambazo zinaendelea nchini kufuatia matokeo bora yaliyorekodiwa na shule nyingi za sekondari katika mtihani wa elimu ya sekondari Kenya. Tumpate mwanahabari wetu Rose Ngoi na mseto tu wa taarifa hiyo.
Shule ya upili ya Arabuko Forest katika kaunti ya Kilifi iliwashangaza wengi kwa kutoa mwanafunzi bora zaidi katika kaunti hiyo katika mitihani ya KCSE iliyotolewa hivi punde. Ulikuwa wimbo, dansi na shangwe wakati walimu, wazazi na wanafunzi wakimsherekea mwanafunzi bora wa kiume katika Kilifi. Osman Imran alipata alama ya A ya pointi 82. Osman mwenye furaha anasema utendaji wake ulitokana na bidii.
Katika hii skuli hii ndio alama ya A ya kwanza imewahi tokea, na mimi ilikuwa kwanza, kabla ya kila kitu ni Mungu kwanza.
He's the first one to make history for the school. And I'm certain that this is a door that is opened that shall never close in our school again.
Kulingana na mwalimu mkuu, kati ya wanafunzi 114 waliofanya mitihani yao ya KCSE ni wanafunzi wawili pekee waliopata alama ya chini ya C+, kuonyesha bidii ya wanafunzi na walimu wao. Shule ilikuwa na alama wastani 8.52 ambalo ni uboreshaji kutoka mwaka uliopita. Katika magharibi mwa Kenya, sherehe zilitikisa shule ya upili ya wasichana ya St Anne's Kiminini ambayo ilishangaza wengi kwa ubora wake wa matokeo baada ya kuwashinda shule zilizotamba awali. Shule ilirekodi alama 9.33 katika jaribio lake la kwanza. Wazazi, walimu na wanafunzi walikusanyika katika uwanja wa shule kusherehekea utendekazi wa kuvutia katika mitihani ya KCSE.
This is a pioneer class. It has set the pace of the school, and we are very happy for the standards of the school. We know that God is going to help us do better in the coming years.
Shule ya St Bridget's Girls Kiminini maarufu kwa upande mwingine walirekodi alama 9.72.
Alama A 2023 tulikuwa na only one A plain grade. This time round we have an A. 2023 A minus we had 35. This time round we have 65.
Shule ya sekondari ya Soliat katika kaunti ya Kericho pia ilikuwa kitovu cha sherehe baada ya wanafunzi watatu kupata alama ya A katika matokeo ya KCSE. Taasisi hiyo ilifanya vyema katika mitihani ya kitaifa huku watahiniwa 68 wakipata alama za kuingia chuo kikuu. Mkuu wa shule alisema matokeo hayo makubwa yametokana na bidii na kazi ya pamoja kati ya walimu na wanafunzi.
This is also the first time that we are getting A's, particularly A plain. Since this school was started, we have never recorded an A plain.
It was a surprise to me. So after this, I have a aspiration to pursue Bachelor of Medics and Surgery.
Akiwa nyumbani, ye mkulima pia. Hata huko nyumbani alikuwa na mbuzi yake, mbuzi yenyewe tuliona ilionyesha ishara, akawa mbuzi akazaa twins, tukasema hii kijana anafanya vizuri sana.
Na shule ya taifa ya wasichana ya Ngia katika kaunti ya Siaya imerudia utukufu wake uliopotea baada ya kufanya vyema katika mtihani wa KCSE. Hii ni mjibu wa mkuu wa shule Helen Maseli. Zaidi ya wanafunzi 30 walipata alama ya A huku ikilinganishwa na mwaka jana ambapo wanafunzi watano pekee ndio walifanikiwa kupata alama ya B+. Rose Wangui, NTV.